Tattoo ni nini ama tattoo ina maana gani hasa kwenye mwili wa mwanadamu? Sikiliza kwa makini kabla haujaamua kuchora tattoo ama kabla haujaanza kujudge na kunyoshea vidole watu wenye tattoo. Tattoo ni michoro ambayo inachorwa kwenye ngozi aidha ya mtu ama ya mnyama. Inaweza ikawa imechorwa kidigitali kwa kutumia sindano za mashine ama imechorwa kizamani. Kitu ambacho naomba ufahamu ni kwamba tattoo zilikuweko tangu miaka ya zamani kabla ya dini yoyote ama kabla ya watu kuwa na utandawazi mkubwa. Watu wengi sana walikuwa wanachora tattoo zamani kutokana na mila na desturi zao ama mila za koo zao. Hivyo kulikuwa kuna aina fulani ya tattoo kwa ajili ya wamama ama wanawake au wanaume wapiganaji, wawindaji, wale mawarrior, kulikuwa kuna tattoo zao. So kila koo ilikuwa ina aina fulani ya tattoo. Hivyo hata uende nchi fulani, kijiji fulani, unatambulika kwa kupitia tattoo zako. Wewe ni wa ukoo fulani ama wewe ni wa jamii fulani. Tukiacha upande ambao tattoo ilikuwa inatumika ama ilikuwa inafanyika kama utambulisho wa jamii yako ama koo yako, tattoo pia ilikuwa inatumika kwenye matambiko ya kiroho. Ilikuwa inaweza ikakuunganisha wewe na kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tattoo ni malango, tattoo ni poto, mlango baina ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Hivyo kabla hujachora tattoo, fahamu maana ya hiyo tattoo kabla hujaichora, kwa sababu inaweza ikakuconnect ama inaweza ikakuunganisha na kitu hicho kwenye ulimwengu wa roho. Pengine hii tattoo tunayoiona hapa ina represent nguvu ya uwindaji ama nguvu ya upambanaji. So unakuta watu wote kwenye familia hii ama watu wote kwenye ukoo wa huyu bwana wanakuwa na hii tattoo, wanaume wote. Vivyo hivyo na wanawake pia. Najua kwenye koo zetu tuna wanawake wengi sana, bibi zetu wengi sana wako na tattoos kutoka kwenye koo fulani fulani ama kutoka kwenye kabila fulani fulani. Ingawa watu wengi sana nowadays wamebadilishiwa hayo mambo na kuambiwa kwamba tattoo ni dhambi, tattoo ni uovu, kitu ambacho sio ukweli. Acha kujaji watu ambao wana tattoo kwa kusema kwamba ni dhambi, hawataona sijui ufalme wa Mungu ama hawataona uwezo wa Mungu kwenye maisha yao. Hapana, haiendi hivyo. Wewe ni roho. Wewe sio huyo unayejiona hapo kwenye kioo na kujipendezesha ngozi yako kila siku. Wewe sio mweusi, wewe sio mweupe, wewe sio wa kike, wewe sio wa kiume. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna vitu vya namna hiyo. Wewe ni roho ambayo imevaa mwili ambao uko nao. So stop judging people kwa sababu ya the way wanafanana ama the way wanaonekana. Haiendi hivyo. Tuna watu wengi sana kwenye jamii zetu wanavaa masuti, wanavaa vizuri, manguo marefu, hawajawahi kutoboa masikio, wa kiume hawajawahi kuchora tattoo, but ndio watu ambao ni wabaya sana kwenye jamii zetu na wanafanya vitu vya kiovu sana kwenye jamii zetu. Asilimia kubwa sana ya watu kwenye koo zao wameacha babu zao vijijini wakiwa na hereni ama wametoboa masikio kutokana na mila zao. So stop judging people kutokana na the way wanaonekana, kwa sababu hawamaanishi vile wewe unavyodhani kutokana na dunia yako ya leo. Sio kila mwanaume aliyetoboa masikio anawakilisha ushoga. Sio kila mwanamke aliyechora tattoo anamaanisha uhuni. Hapana. Ukishaelewa wewe ni roho, huu mwili hauhusiani kabisa na reality yako ama na uhalisia wako, hauta mjaji watu namna ambavyo unawajaji leo. Na wewe ambaye umechora tattoo ama umetoboa masikio, kama kweli umetoboa kwa nia nyingine, hautaruhusu watu wengine wakujaji namna ambayo wao wanawaza ama wao wanafikiria. Ishi wewe ulivyo, be real to yourself, enjoy maisha yako vile unaona wewe ni sawa. Jitahidi usidhuru mtu mwingine kwa sababu ya vile unaishi, ama usikwaze na kuharibu mtu mwingine vile wewe unaishi. Peace.